Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tutasoma somo kuhusiana na vitu gani ambavyo mtu akifanya ataweza kupata mtoto kwa haraka. Leo kuna watu watafuta watoto lakini imekuwa ni kazi. Anakuwa ni kazi kweli kweli, mpaka leo mtu ana miaka kadhaa bado hajapata mtoto hata kusingiziwa. Kwa hivyo kwanza, mtu ambaye hakupata mtoto asijione kwamba ana nuksi, wala asijione kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemchukia. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mipango yake kama alivyosema katika sura Al-Ankabut na katika sura Luqman. Mwenyezi Mungu ndio kujua ghaibu na kujua nini ambacho kilichomsibu mja huyo. Kwa kinachotakiwa ni mja ajiweke karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna mambo ambayo nataka tueleze ambayo anaweza kumsaidia mwanamke aweze kushika ujauzito au wanandoa waweze kupata binti wa kike au wa kiume katika ndoa yao, waweze kupata mtoto. Kikubwa kupata mtoto. Moja katika jambo ni kwa kutumia Qur'ani kama tunavyoeleza hapa katika Suratul Maryam aya ya kwanza mpaka ya 9. Hii aya ikisomwa katika maji, yale maji akawa anakunywa yule ambaye asiyeshika ujauzito atashika. Lakini ikisomwa aya hii mara tatu kabla ya wanandoa hawajakutana kimwili, basi Mwenyezi Mungu atawajalia wakishakutana mtoto aweze kupatikana. Yaani hii ni pale mwanzo kabla ya kukutana. Aya gani? Ni aya ambazo zinapatikana katika Surat Maryam aya ya kwanza mpaka ya 9. Inaanzaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiyya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Hiyo aya au hiyo sura atasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Aya ya 9 inaishia na kauli ya Mwenyezi Mungu, wala mtaku shay'a waqad khalaqtuka min qablu wala mtaku shay'a. Tunasema hizi aya zina namna mbili. Unaweza kusomea katika maji mtu akawa anatumia kunywa, au wanandoa kabla ya kukutana wanaweza wakasoma hii aya mara tatu, basi Mwenyezi Mungu atajalia watapata mtoto. Aya nyingine ni katika suratu Maryam hiyo hiyo, pale Mwenyezi Mungu aliposema katika aya 9, kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Aya hii mtu ataisomea katika maji mara 300. Wayasqi lilaqimati au lilaqim yanfa'uhu insha Allah ta'ala, mara 300 hii aya.
Maryam
Surat Maryam aya 9. Kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Aya hii ikisomwa mara ngapi?
300.
Mara 300 katika maji. Kisha yale maji akapewa mtu ambaye kaambiwa kwamba yeye ni mgumba, hazai, tasa, hazai, basi insha Allah taala atabeba ujauzito. Hiyo ndio dawa ya utasa. Sawa? Aya hii ni dawa ya nini? Ya utasa. Insha Allah taala tuishie hapo, faida ziko nyingi, lakini kifupi kwa wale ambao wanahitaji kuweza kufahamu masala haya kiilmu pamoja na tiba na dua mbalimbali, basi karibuni kuweza kujifunza. Lakini wale pia ambao wanahitaji kufanyiwa visomo za matatizo yao, shida na mambo mengineyo ambayo yamewakumba katika maisha yao, karibuni sana, na inshallah tunaweza tukawasiliana katika namba zetu ambazo ziko hapo katika channel yetu. Kwa haya machache niwatakieni kila la kheri. Subscribe channel yetu ili kila video inayotoka masomo uweze kuipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.